Gentlemen, hit them up with this one.
Last week over the weekend, siku ya Jumapili ya June 26 ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa ya mrembo na mwimbaji kutokea State Ariana Grande ambaye mpaka sasa ametimiza miaka 29 na alizaliwa June 26 mwaka 1993. Sasa kwenye kumbukizi hiyo ya kuzaliwa kwake, taarifa mpya ambazo zimetoka hii leo ni kuwa jamaa aitwaye Aaron Brown mwezi Septemba mwaka jana alivamia kwenye mjengo wa msanii huyo huko LA akiwa na kisu kwa lengo la kutaka kumjeruhi, lakini alidhibitiwa na walinzi wa msanii huyo katika mjengo ambao anahusu. Na kipindi ambacho amevamia kwenye mjengo, Ariana Grande alikuwa akizungumza maneno ya vitisho kwamba atawaua, yani walinzi, lakini pia hata msanii mwenyewe Ariana. Lakini katika kipindi hicho, wakati tukio hilo linatokea, Ariana Grande hakuwepo, na baada ya kukamatwa kwa Aaron Brown, mahakama ya LA ilitoa maamuzi ya kuwa Aaron Brown amepewa restraining order na kuwa hatoruhusiwa kabisa kumsogelea ama kuwa na ukaribu wote na Ariana Grande kama sehemu ya kumtetea ama kumlinda msanii huyo. Lakini sasa kwenye kumbukiza kuzaliwa kwake Ariana Grande last week over the weekend, siku ya Jumapili, Brown kwa mara ya pili tena akasafiri mpaka kuelekea Montecito huko California kwenye mjengo mwingine ambao anaishi Ariana Grande, na kwa mara hii ya pili tena walinzi wakamdhibiti na hapo kuita polisi ambao wamemshikilia mpaka sasa, na anakabiliwa na makosa kadhaa ikiwemo kuvunja sheria, kufanya uvamizi, lakini pia kwenda kinyume na maamuzi ya mahakama ambayo ilikuwa imempatia kuwa hatutakiwa kumsogelea ama kujihusisha kivyovyote vile na msanii huyu. So mpaka sasa Aaron Brown yupo behind bars kwa kufanya tukio la pili ambalo kwa mwaka jana alishindwa, lakini pia tukio hili la pili ameweza kushindwa na kwa sasa yupo behind bars kusubiria sheria kuchukua nafasi. Hii hapa ni SNS Management.